Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kutoka kwenye lebo sio story mpya. Diamond Platnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwepo Wasafi, katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No, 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 no. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya watu hawawezi kukielewa saa hizi, sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye, wataona kweli huyu aliongea. But believe me, mimi ni mtu ambaye na focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikonge vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini na wakati Diamond wamefungua njia ndio tunaingia sisi kina Harmonize, you got my point. Kwa hiyo kule lengo kubwa ni kutangaza sanaa yetu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwenye kila kitu ambacho nilikuwa nakipigania vimekuwa vingi vinafanikiwa. Nawapa kazi, wanapenda, wananipa kazi.
Mara 100, lakini ikifika siku yako bwana, ST itakuwa ya kwako. Na sasa hivi tutakuwa tunamuomba siku moja moja, kama balozi wetu atakuwa na nafasi tu tunaongozana kwenda kutoa ST. Kwa hiyo karibuni sana Playmaster, kama unavyojua PMBet zawadi ni nyingi za simu. Sijaongelea pesa sababu pesa ni kila siku. Yaani pesa hiyo ni kila siku yani. Milioni 1, 500,000, 30,000, milioni 10 na kitu, yani hizo ni kila siku. Lakini magari, pikipiki na simu ni zawadi ambazo tunaziendea kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Tuna ST 10, tuna pikipiki, tuna simu janja. Of course na hela pia zitakuwepo kama kawaida, sababu mchezo wetu ni wa pesa, weka pesa uchukue pesa. Nashukuru sana.
Bwana, makofi kwa Bwana William Kimonge. Huyu ni manager wetu wa operations kupitia PMBet. Lakini kitu kingine ambacho pengine labda watu hawajui, sisi PMBet pia tuna ubia na makampuni makubwa sana. Nikimaanisha ubia huo, nachokimaanisha ni kwamba wao wanaingiza michezo yao kwenye platform yetu, ambapo ukiingia kupitia www.pmbet.co.tz mle ndani utakutana na michezo ya aina tofauti tofauti kutoka kwenye kampuni tofauti. Tuna kampuni pale kama EGT, tuna kampuni kama Playson, tuna kampuni kama Pragmatic Play Evolution, ziko nyingi nyingi sana. Na labda pia watu wafahamu kwamba katika sekta ya online basi PMBet ndio tunaongoza Tanzania kwa sababu tuna michezo zaidi ya 5,000 ya sloti, tuna michezo mingi sana ya casino, live casino, na ndio eneo ambalo sisi tuna nguvu sana. Japo pia kuna sports betting, lakini eneo hilo tuna nguvu sana, lakini natumaini kwa ubia huu na Rayvanny basi tutaweza kupeperusha bendera ya PMBet juu zaidi. Kwa hivyo sasa hivi ni muda wa kukaribisha maswali kutoka kwa ndugu zangu waandishi, na maswali haya yatakuwa mengi sana na pengine yawe ya msingi msingi kwa hiki ambacho tunakifanya. Kwa hiyo karibuni. Yeyote mwenye swali. Jamani, kuna mwenye swali? Ha? Ndio.
Yeah. Swali zuri, umesema Rayvanny tunamuona kwenye PMBet, sio? Unachotakiwa kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika, hiki hakijafanyika hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PMBet na unamuona yuko Tale, unamuona yuko Rayvanny, maana yake issue ilikuwa confirmed. So na sisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business.
Swali jingine.
Asante.
Unahisi Wasafi Betting wameshindwa kukupa ofa ambayo PM Betting wamekupa?
Mimi nafikiri ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni, kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point? Kwa hiyo mpaka unaniona hapa, nimekujibu swali lako, nafikiri umenielewa vizuri. Mpaka unaniona hapa, maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika, maana yake limepitishwa. Yes.
Jamani, mwingine mwenye swali?
Rayvanny, influencers wengi ambao huwa wanasukuma products tofauti, tunaonaga kwamba wana ukaribu fulani kwenye lifestyle yao, kitu ambacho wanafanya wanakisukuma. Hivi wewe kwenye mambo ya hatuja kuonaga sana kwenye mambo ya soka, ama ni kitu ambacho pengine in the future ungependa kuingia?
Yeah. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri halihusiani mpaka uwe mchezaji. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri lakini nikawa sifuatilii mpira. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni ambassador, ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukakifanya kitu pamoja. You got my point? Yes.
Waandishi maswali, umeishiwa maswali, tumruhusu aondoke. Haya, kuna mmoja ambaye ana swali.
Naitwa Sky, natokea Maximum TV.
Yes.
Rayvanny, kuna deals nyingi mwenyewe ushawahi kukiri kwamba ulishazikataa, zinakuja katika management lakini unakataa. Nataka kujua nini special kwa PMBet mpaka ukaweza kukubali kuchukua hii deal.
Kama nilivyokuambia mwanzo, PMBet ni kampuni ambayo kwa miaka 8 wanafanya hizi kazi. Lakini kuacha hapo, ndio maana nimesema nawashukuru sana PMBet kwa kuwa waelewa. Unajua mnapo bargain, mnapokubaliana ni kwenye swala la kuelewana, mfike kwenye agreement kwamba wewe umekubali na wao wamekubali. Tumevutana muda mrefu, lakini nilichokuwa nakitaka mimi wakakitimiza. So I was ready to go na ndio maana ikafanyika.
Ilizungumziwa kuwepo kwa Rayvanny tournament, tutegemee hapo hiyo tournament itahusika kwenye michezo kwa maana ya ligi ama gani?
Kutakuwa na Rayvanny tournament, lakini kuna bet na Rayvanny. Ndio maana nimesema ni vizuri kukaa na page yangu kwa sababu kutakuwa na campaigns tofauti. Tutaanza na hizo, lakini kuna vitu vingi sana. So ukae jirani na page zangu uweze kuona vitu vyote, kwa sababu PMBet wanakuja na vitu vingi sana.